Lingine ila ni wewe Bwana. Mwambie ni wewe Bwana, mwambie ni wewe Bwana. Fungua kinywa chako pale ulipo, mwambie tu neno moja pale, mwambie neno moja tu pale, mwambie neno moja tu pale, mwambie neno moja tu kwa hali uliyoko nayo. Maandiko yanasema mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chenu na maji yenu, na kuondoa ugonjwa kati yako na kutimiza hesabu ya siku zako. Mwambie neno tu, mwambie neno, mwambie Bwana, niko hapa asubuhi ya leo. Mwambie niko hapa, mwambie niko hapa asubuhi ya leo. Mwambie usinipite katika uwepo wako, usinipite Bwana. Mwambie usinipite Bwana, mwambie usinipite asubuhi ya leo. Mwambie e Bwana, niko mahali hapa, niko hapa asubuhi ya leo, niko kutaka kusikia kutoka kwako, niko nimekuja nisikie kutoka kwako e Bwana. Mwambie niko tayari kubadilishwa na neno lako. Mwambie niko tayari, mwambie niko tayari e Bwana. Mwambie niko tayari Mungu wangu, mwambie niko tayari Baba yangu. Wewe ndio unayejua kula kwangu, wewe ndio unajua kuamka kwangu, kulala kwangu, wewe ndio unajua kuingia kwangu, kutoka kwangu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, unayejua yote, unajua hata mwisho wa maisha yangu. Kabla mimi kuwepo ulikuwepo Bwana, uliyejua maisha yangu kabla mimi kuwepo. Mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie ninakushukuru Bwana, mwambie ninakuinua. Hakuna aliye kama wewe Bwana, ni wewe Mungu wa uweza na mamlaka, ni wewe Mungu utendaye mambo makubwa ya ajabu, ni wewe peke yako naishi, wewe peke yako unayemiliki na kutawala. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe e Bwana, unastahili e Mungu wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ali hai. Amen. Pe Yesu makofi ya utukufu. Pigie Yesu makofi yako mazuri tena. Pe tena Yesu makofi ya utukufu. Makofi yako hayatoshi tafadhali. Ongeza tena kama ulikuwa unampigia Yesu, tafadhali mpigie Yesu makofi yako. Amen. Basi karibu kae. Karibu kae. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ni matumaini yangu kwamba upo salama na wiki nzima Mungu amekutunza na kukulinda, na ni mambo makubwa ambayo Mungu amefanya kwako wiki hii nzima. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina hakika kama mmekunywa chai leo, inaonekana mnaitika kwa uzito sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niseme asubuhi ya leo Mungu analo jambo kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Mahali pale ambapo ulidhania huwezi kuvuka, utavuka kwa msaada wa Bwana. Haleluya. Pale mahali ambapo ulidhani kwamba utaanguka, utashindwa kupiga hatua nyingine, Mungu yuko upande wako wa kuume, amekushika mkono ili kukuvusha pale. Sema amina tena. Adui zako watapigwa mbele ya macho yako na wataanguka, na wewe utasonga mbele kwa ushindi mkubwa. Sema amen. Wale wanaotamani upate aibu, hautapata aibu kwa jina la Yesu. Wale wanaotamani upate fedhea, hautapata fedhea kwa jina la Yesu. Wale wanaotamani upoteze baraka yako, utapoteza baraka yako kwa jina la Yesu. Wale wanaotamani ushuke chini na kuwa mtu wa viwango vya chini, hautashuka kwa jina la Yesu. Utazidi kupaa kama tai, sema amen. Nasema utazidi kupaa kama tai, sema amen. Nasema tena utapaa kama tai, sema amen. Sema amen. Okay, leo ni siku ya Bwana na tumepata nafasi tena ya kuendelea kumwabudu Mungu na kujifunza mambo ya ufalme wa Mungu, bila kujali changamoto tulizo nazo, bila kujali mapito, bila kujali magumu. Saa nyingine Mungu anayaruhusu ili kututengeneza. Haleluya! Lakini ninaamini mkono wa Mungu ni mkubwa sana katika kututendea mema, hasa wewe ambaye umefika mahali hapa asubuhi ya leo.
Basi tulikuwa tukijifunza kwa habari ya sadaka na umuhimu wa sadaka Jumapili iliyopita, na leo nitazungumza juu ya sadaka na matumizi ya sadaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuliona juzi tukaona kwamba sadaka inaweza kurudisha uhai, lakini sadaka inaweza kufanya Mungu kutuma malaika mahala fulani kwa sababu ya sadaka zilizotolewa. Sasa leo tunaendelea, sijui ni kipengele cha 4, sijui cha 5, sikumbuki vizuri, lakini tunaendelea na kipengele cha sadaka ya kushughulikia maadui. Hebu sema sadaka ya kushughulikia maadui. Sasa nizungumze katika nyanja mbili. Sadaka kushughulikia maadui imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sadaka ambayo ni ya kuwatawanya maadui zako wanaopanga kinyume na maisha yako, kinyume na familia, kinyume na mipango ulionayo. Ni vizuri uelewe sadaka huwa inafanya nini kwenye ulimwengu wa roho, maana kuna vita vingine huwezi kupigana wewe, vita vingine huwezi kupigana kwa kutumia mawazo yako, kwa kutumia akili zako, kwa kutumia mwili. Vita vingine vinapigana kwa sadaka. Yesu alikuja kupigana na shetani na alipigana naye kwa njia ya sadaka ya uhai wake ili aweze kumshinda na kutukomboa sisi tuwe mali ya Mungu. Sema amina kubwa. Kwa mkakati wa ukombozi ulikuwa ni mkakati wa sadaka. Mbingu zilitoa sadaka. Biblia inasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye mwana kondoo achukuae dhambi ya ulimwengu. Kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo mbingu iliweza kutukomboa sisi kutoka kwenye utumwa wa dhambi kwa mkakati wa sadaka. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mahali shetani amewashinda Wakristo, amewashinda kwenye eneo la kutoa. Na akiwa anajua kabisa pindi watakapojua siri ya utoaji, wakawa watoaji, watashinda ufalme wa giza kabisa. Lakini kama wakiwa ni watu ambao wasiojua siri iliyopo katika kutoa, maisha yao yataendelea kubakia kuwa mifupa mikavu, yatabakia kuwa ni kichekesho, yatabakia kuwa ni kituko, yatabakia kuwa maisha yasiyokuwa na maana. Naomba nikueleze hivi, hata mbingu yenyewe inajua kuna haja ya kushughulika na maadui kuwatawanya. Na nataka nikupeleke kimaandiko. Wewe ulioumba kwa sura na mfano wa Mungu, ujue namna ya kuishi sawasawa na Mungu aishivyo. Sema amina. Sema amen. Wangapi wa Nyaturu hapa ndani? Nyosha mkono. Wapi wa Nyaturu? Kuna Mnyaturu. Wangapi wa Masai? Mnyaturu kwa moja, eh? Wangapi wa Masai? Okay, wako wawili. Wangapi wa Meru? Wako. Haya, wangapi wa Sukuma? Wangapi wa Makonde? Hakuna. Wangapi? Okay, Wanyakyusa? Wanyakyusa? Hakuna. Wahaya? Wapo. Okay, wapo. Asante sana. Okay, najaribu kuuliza swali hili kwa mantiki kubwa sana. Ulijua kwa nini tunazo lugha nyingi duniani leo? Mpango wa Mungu tangu kuumba dunia haukuwa hivi. Wale waliosoma masomo ya sekondari hasa advanced form 6 pale 5 na 6 jiografia walijifunza kipengele, na nafikiri hata olevo Pangea, kipengele cha Pangea, kwamba dunia ilikuwa ni ardhi iliyoungana sehemu moja, lakini baadaye ikatokea ile ardhi ikagawanyika. Mnaposoma kipengele kinachoitwa continental drift, yani ikaanza kugawanyika, lakini ilikuwa ni sehemu moja. Ndio kusema kwamba Mungu alipotandaza nchi katika maji alifanya sehemu moja, yani watu wawe wamoja, wawe na lugha moja, waweze kuzungumza na kuelewana. Kwa hiyo tu suppose kwamba lugha iliyopendekezwa kipindi kile ilikuwa ni Kiingereza au ilikuwa Kiswahili au ilikuwa Kichina au ilikuwa Kihehe. Ilitakiwa dunia nzima izungumze lugha hiyo, lakini kwa sababu ya mambo yaliyotokea katikati, ilibidi lile bara ambalo lilikuwa ni kubwa likitawala dunia, basi ligawanyike vipande vipande na kutengeneza mabara saba yaliyopo duniani leo. Sasa hiyo ni theory ya kisayansi Na kielimu zaidi ni theory ya kidunia, lakini nataka kuzungumza na wewe katika roho sasa, kwamba Mungu aliamua dunia isiwe na lugha moja kwa sababu ya hatari iliyoonekana. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawa na watu ambao wanashindana kupambana na maisha yako, kuvuruga maisha yako, watu ambao wana nia moja, wana kusudi moja, lakini kama huna maarifa ya kiroho huwezi kuwashinda, kwa sababu ushindi thabiti huanzia rohoni kabla ya kuanzika mwilini. Na mtu aliyeshindwa kimwili alianza kushindwa rohoni kwanza. Yaani mtu mwanafunzi anayesoma akafeli mitihani alianza kufeli rohoni kabla kufeli mwilini. Mtu ambaye alioa akashindwa kuendelea na ndoa yake ni kwamba alishindwa kiroho kabla kushindwa kimwili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukimwona aliyefanikiwa kimwili alianza kufanikiwa kiroho kwanza. Amen, amen. Sema amina kama unanielewa. Twende kitabu cha Mwanzo, tuanzie hapo kidogo, sadaka ya kushughulikia maadui. Tuanze ile sura ya 11, tuangalie kitu cha msingi hapa. Sura ya 11 Mwanzo mstari wa 7. Hakuna mtu asiyekuwa na maadui, na kuna vifungo ambavyo haviwezi kuachia mpaka iwe imesimamishwa sadaka maalum, na sio kosa. Yaani usije ukafikiria sasa kama ndio hivyo sasa wokovu hauna maana. Hapana. Bwana asifiwe sana. Nataka kwanza nisome mstari wa 7. Mstari wa 7 kitabu cha Mwanzo sura ya 11 inasema, haya na tushuke huko tukawachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Sema tushuke tuwachafulie usemi. Tushuke tuwafanyeje? Tuwachafulie nini? Nataka uanzie hapo. Yaani hii ni kauli ya kikao kilichokaa mbinguni. Ni nini ilikuwa tatizo? Tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 7 ili tuweze kuelewa ni nini kilisababisha mpaka mbingu kutoa kauli hii nzito namna hii. Kuanzia mstari wa kwanza inasema, sura ya 11 Mwanzo, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Haleluya. Maana yake kulikuwa hakuna lugha za makabila, walikuwa wanazungumza lugha moja wote. Anasema ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Wanataka kujenga, kuweka alama, wasipotee, wasitawanyike. Wanataka kujenga mji. Hawa watu wanadamu walioishi katika nchi ya Shinari, nchi tambarare. Nchi ya Shinari, ukijaribu kufikiri vizuri, kuiangalia, iko Iraq. Ni eneo la Iraq pale ambapo safina ilipotua kwenye ule mlima, alafu wakatembea mbele mbele kidogo wakapata ile nchi tambarare ya Shinari. Wakasema wajenge ili wasitawanyike usoni pa nchi yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Lakini jambo la pili wanataka kujifanyia jina. Mstari wa 5, Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Haleluya. Bwana akashuka ili aje apaone hiyo nchi inayojengwa na mnara wanaoujenga. Yaani wanadamu wamekusudia kufanya jambo, na walipoanza kulifanya, mbingu ikashuka kuja kutazama kitu kinachofanyika, wapate kuona mji unaojengwa na mnara unaojengwa. Mstari wa 6, Bwana akashuka ili auone. No, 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 mstari wa 6. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa.
Na tushuke huko tuwachafulie usemi, ili wasisikilizane wa maneno wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatari iliyoonekana mbinguni ni kwamba wanadamu walijiunga wajenge mnara waliokusudia ufike mbinguni. Mbingu ikasema, haya, hawa watu ni taifa kwanza, wanazungumza lugha moja na hawawezi kuzuiliwa kufanya haya wanaofikiria kuyafanya. Basi cha kufanya, tushuke tuwachafulie usemi, ili kwamba wao wasisikilizane. Wakichafuliwa usemi hawatasikilizana wao kwa wao, watashindwa kuendelea na shughuli hii, na kwa hiyo mbingu itakuwa imeshinda. Mbingu itakuwa imeshinda. Hapa kwa nini Mungu asiseme napiga radi? Hakupiga radi kwa sababu hili ni jambo la kimkakati. Haleluya, haleluya. Nazungumza sadaka ya kushughulikia maadui au mpango mkakati wa kushughulikia maadui wanaokutesa na kutesa familia yako. Usipokuwa na maarifa, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa na adui kwa sababu wamekosa maarifa. They know nothing about sacrifice. They don't know what to do wakati nyakati ngumu zikija. Hawajui chochote kuhusu sadaka. Na watu wanadhani, oh my God, nimekombolewa. It's okay you are saved. Lakini kuna viwango vya kifalme hutavifikia katika dunia hii. Utakufa katika mazingira magumu kwa sababu hujajua cha kufanya. Lakini unapojua cha kufanya, hayo ndio maarifa. Haleluya! Maarifa yanaleta mapinduzi katika dunia. Watu wote waliofanikiwa ni watu waliojaa maarifa. Watu waliokosa maarifa walibaki kuwa maskini, wasiokuwa na hatua, wasiokuwa na upendo, wasiofanikiwa, kwa sababu maarifa ndio huleta mapinduzi kwenye mifumo mingi ya dunia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akasema kilichopo hapa, hawa jamaa sio kuwapiga, kilichopo ni kuwashughulikia, na namna ya kuwashughulikia ni kuchafua usemi wao. Mstari wa 8 inasema, basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Hebu sema Bwana aliwatawanya. Hebu rudia tena, Bwana aliwatawanya. Na alitumia silaha gani? Hebu sema aliwachafulia usemi wao. Haleluya. Aliwachafulia nini? Kwamba wasielewane katika mipango walioko nayo. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye uwezo wa kusema kufa ukafa. Lakini anasolve matatizo kwa kutumia maarifa. Haleluya. Wale wanaoshambulia biashara yako kawatawanye leo kwa jina la Yesu. Wanaovuruga familia kawatawanye leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu inasema, Mungu anasema ninyi ni wana wa aliye juu nyote pia. Ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Na ikiwa mliitwa wana wa aliye juu, mliitwa miungu, na maandiko hayawezi kubadilika. Maandiko hayawezi kamwe kubadilika, yatabakia vile vile. Haleluya. Haleluya. Hebu sema kila adui aliyesimama kinyume cha familia, maadui walioungana na wachafulia usemi wao kwa jina la Yesu aliye hai, wasisikilizane wao kwa wao. Maadui wanaoleta ushirikina, wanaologa familia, wanaovuruga mipango ya familia, na chafua usemi wao kwa jina la Yesu, na chafua usemi wao kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, na haribu usemi wao, wasielewane wao kwa wao kwa jina la Yesu. Wale walio kinyume changu wasielewane wao kwa wao kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa nikuulize, wewe na Mungu mwenye nguvu ni nani? Hebu sema Mungu ndiye mwenye nguvu. Kama Mungu ndiye mwenye nguvu, yeye aliwachafulia wanadamu usemi. Wewe ni mwanadamu, unataka ukashindane kwa maneno, utashinda? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui wa familia wapo wasiotaka familia ipige hatua, wasiotaka iinuke, lakini Yesu alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Hebu sema Yesu alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Na moja kati ya Mafanikio isipenye kufikia makusudi ambayo Mungu aliiwekea tangu mwanzo. Na ili uweze kushinda ushindi mkamilifu ni pamoja na kuhakikisha maadui wanaokusanyana wakipigana na wewe, una mbinu ya kiroho ya kudili nao. Haleluya, haleluya. Mimi baba yako nipige nani mzuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema watakusanyika mbele yako, lakini si kwa shauri la Bwana. Watakuja kwako kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia ngapi? Kuna watu wasiotaka familia iwe na watu waliofanikiwa, waliofanikiwa kielimu, waliofanikiwa kiajira, waliofanikiwa kwenye eneo la ndoa, waliofanikiwa kwenye elimu, kwenye eneo la uzao, elimu na uzao. Yaani maadui tu hawataki, yani shetani huwa hapendezwi na mambo mema kwa wanadamu. So umeokoka, mbinguni unakwenda. Je, hiyo inatosha? Hii peke yake haitoshi, kwa sababu ukiwa hapa duniani kuna maisha utatakiwa kuyaishi. Usiseme mimi nimeokoka, nasubiri kwenda mbinguni, kwa hiyo naishi tu kwa shida hapa duniani, acha niteseke, acha mume wangu achukuliwe, acha mke wangu achukuliwe, acha watoto wangu warogwe, wasifanye vizuri kwenye masomo. Unasema tu, Mungu anaona, tutafika mbinguni, Mungu atahukumu. Ni kweli atahukumu, lakini ulikuwa na nafasi ya kuhukumu, maana maandiko yanasema mtahukumu hata malaika. Haleluya! Malaika mnaowahukumu ni wale malaika wa giza. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mpango wa adui, kila mpango wa shetani, kila mpango wa kuzimu na uharibu kwa jina la Yesu. Rudia tena, na uharibu kwa jina la Yesu. Hebu sema kila pando la adui shetani leo naling'oa kwa jina la Yesu kwenye maisha yangu na kwenye familia yangu. Kwa hiyo Mungu akaona kilichopo ni kuwaharibia uzima. Nini kilitokea? Mungu aliwatawala kirahisi sana. Mnara umefika huko juu mbali sana, lakini sasa hawasikilizani tena wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitumwa mtu nenda kachukue tofali zile zilizochomwa ziko kule chini, anaenda kule chini anapandisha lami. Akitumwa kwenda kuchukua maji, anaenda huko, anaenda kuchukua sururu. Hawaelewani tena wao kwa wao. Anayetumwa aende akachukue vipande vya nondo kama zingekuwepo, anarudi na ndoo ya udongo. Hawaelewani tena. Kwa hiyo kwa kuwa mnara ule ulikuwa umeenda juu sana, ule mnara wa Babeli, mtu anashuka wiki 2 kushuka chini na kufika chini, alafu kutoka chini kupanda ni wiki 2, mwezi mzima, alafu alichotumwa sicho alicholeta. Kwa wakashindwa kuelewana, wakatawanyika, kila mmoja akaenda na njia yake. Haleluya! Kila mtu akaenda na njia yake, mnara ukawa hauendelei tena. Wale wanaopanga kuvuruga familia yako watumie roho ya mafarakano kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Wanaovuruga maisha yako wasipige hatua, wanaovuruga familia isipige hatua. Tumia silaha ya Mungu aliyoitumia kutawanya wanadamu waliotaka kwenda mbinguni, wanaotaka vuruga maisha yako, tumia silaha hii, watawanye na watatawanyika kwa jina la Yesu. Amen. Kama Mungu alitumia silaha hiyo na ikafanikiwa, mimi nikitumia itafanikiwa pia, kwa sababu nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya, haleluya. Hebu sema kushughulikia maadui kwa mkakati wa sadaka. Rudia tena, kwa mkakati wa sadaka. Rudia tena, kwa mkakati wa sadaka. Rudia tena, kwa mkakati wa sadaka. Unataka, kuna vitu fulani unashindwa kuvivuka. Nyumbani umeokoka kabisa, lakini watu wakija wakiangalia maisha mnayoishi, yaani wakiangalia maisha ya wanafamilia jinsi yalivyo, wana ndugu jinsi walivyo, namna wanavyoishi, hawaoni kama mmeokoka. Kwa nini? Kwa sababu adui ametengeneza mbinu za kuishinda familia kwa kutumia maarifa ya hali ya juu, akaachilia roho za mafarakano, akaachilia roho za vizuizi, akaachilia roho za kukwamishwa kwenye eneo la uchumi, alafu umenyamaza tu, uchukui hatua. The time has come. Muda umekuja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alafu watu wengi hawajui maombi umuhimu wake. Kwa mfano, hebu angalia leo, watu wengi si wa Wapi leo? I don't know. Lakini ni kwa sababu ya labda ya hali ya hewa, sijui. Watu wengi hawapo kanisani leo, mpaka viongozi kabisa hawapo. Lakini Biblia inasema tuwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Hebu sema tuwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Unajua kwa nini? Hutajua ni wakati gani neno lako Mungu atalileta katika madhabahu kwa ajili ya kushughulika na maadui zako. Lakini ninyi wachache mliopo, nataka leo tuhakikishe kwamba maadui wanaopigana na familia wanatawanyika kwa jina la Yesu aliye hai. Wokovu sio kwenda mbinguni tu, kwa sababu tulishaokoka tukaacha dhambi, ndio. Sasa tumepata tiketi ya kwenda mbinguni, lakini kwenye hii safari ya kutembea kwenye maisha niliyoko nayo miaka 20, miaka 25, nitakutana na maadui wanaopinga mimi nisifike mbinguni, mimi nisimuone Bwana. Kwa hiyo inabidi nipigane, nitwae upanga kama neno linavyosema kwenye Waefeso sura ile ya 6 na mstari ule wa 17, nitwae upanga wa Roho niweze kuutumia sawasawa, ambao ni neno, kukabiliana na maadui wanaozuia. Sema amen. Sema amina kubwa. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai, nitashinda maadui wote wanaopigana nami, wanaopigana na familia, nitawashinda kwa damu ya Yesu. Rudia tena, nitawashinda kwa damu ya Yesu. Rudia tena, nitawashinda kwa damu ya Yesu. Nisikilize vizuri. Tuna maombi ya kuomba siku 3 kurudisha kibali kwa kila mtu. Kibali kitakusaidia sana. Hebu sema kibali ni sehemu ya maisha yangu. Rudia tena, kibali ni sehemu ya maisha yangu. Rudia tena leo, kibali ni sehemu ya maisha yangu. Rudia tena, kibali ni sehemu ya maisha yangu. Na mtoto wangu alifungua mipaka kiroho na wachawi, wakawa hawataki asafiri, atoke kabisa nje ya nchi. Kesho anaondoka kwenda Afrika Kusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui wewe umezuiliwa wapi, lakini kwa mkono wa Bwana kila adui aliyeshikilia cha kwako kitaachiliwa. Sema amina kubwa. Unahitaji uwe na kibali kinachowaka kama taa. Haleluya. Hicho kibali hakiji isipokuwa mtu ameomba. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Hebu sema tukiomba tutapewa. Rudia tena, tukiomba tutapewa. Rudia tena, tukiomba tutapewa. Rudia tena, tukiomba tutapewa. Kuna kibali cha kiungu kikisha kuwa juu yako, mwanangu unayenisikiliza, kila mahali utakapokwenda utapata heshima. Si kwa sababu wewe ni kabila fulani au kwa sababu wewe ni fulani. Ni kwa sababu ya kibali cha Mungu kilichoko juu yako. Haleluya. Kwa tushughulikie wale maadui wanaopinga, tuwaondoe kwenye reli, alafu wewe tawala. Kwa tumeona hapo Mungu alidili na maadui bila kutumia nguvu. Twende Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 hadi 27. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari ule wa 26 hadi 27. Tunamwona mfalme mwingine ambaye alipambana na maadui kwa mkakati wa sadaka na kushinda maadui. Biblia inasema hivi: naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, hebu sema ameshindwa vitani. Alifanyaje? Alishindwa wapi? Yaani adui karusha makombora, kashambulia watoto wako, kawashinda watoto, kashambulia ndoa yako akaivunja, kashambulia elimu yako kafeli. Mfalme wa Moabu alivyoona kwamba ameshindwa vitani, inasema alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ili waweze kupenya, alichukua watu 700 kwenda kupigana nao ili waweze kupenya kwenda kwa mfalme wa Edomu, lakini hawakuweza. Mstari wa 27. Dili na Mambo ya kiroho watanishinda. Akatoa mwanawe, sijakwambia ukatoe mtoto wako, akatoa mwanawe wa pekee ambaye angerithi badala yake, akamtoa kuwa sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa vurugu katika Israeli, mfalme akashinda, mfalme wa Moabu akawashinda wana wa Israeli kwa mkakati wa sadaka. Kuna vita nyingine umeokoka sana, yaani wewe ni mtakatifu kiasi kwamba roho yako ikitolewa ikiwekwa mahali penye giza inatoa nuru. Haujui dhambi, ulishaisahau. Lakini kuna mambo mengine yalikuwa na uhalali kwenye ulimwengu wa roho kiasi kwamba hayashindwi na roho yako kuokoka. Wokovu ni jambo la rohoni, lakini kushinda vita ambayo inapigana na maisha yako, inayopigana na familia yako, itahitaji mkakati wa kiroho. Haleluya, Haleluya.
Amen. Amen.
Na mkakati wa kiroho ni pamoja na sadaka. Unafikiri Mungu alipoumba mbingu na nchi, aliumba viumbe vyote, akaumba wanadamu, akaumba malaika, akaumba malaika kwa uzuri na utakatifu, lakini wakawepo walioasi. Walipoasi aliwatupa shimoni na wanatenda maovu mpaka leo. Wakaja wakakamata binadamu ambao ni sehemu ya uumbaji wa Mungu pia, wakaanza kuwatesa na kuwafundisha kutenda dhambi. Kwani Mungu alishindwa nini kumkamata shetani au kuwakamata mashetani wote akawaangamiza? Lakini anawaacha. Unajua kwa nini? Maandiko yanasema Mungu ni wa haki na hukumu zake ni za haki. Hebu sema Mungu ni wa haki na hukumu zake ni za haki. Haleluya. Kwa hiyo akawaacha mashetani. Amewaacha mashetani ili kwamba uovu wao utendeke ufike kwenye kiwango kinachotakiwa, ili atakapo hukumu ahukumu kwa haki na haki yake ionekane na wote watakaoishuhudia hukumu ile. Haleluya. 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 Alikuwa na uwezo wa kusema shetani, mashetani wote waangamie wasionekane, na hakutakuwa na shetani hata mmoja, kwa sababu neno la Bwana lina nguvu. Sema amina. Lakini ameacha. Sasa hebu fikiria, Mungu huyo huyo mwenye amri ya kuweza kuamuru huyo shetani asiwepo, akafika mahali shetani anadai, yaani anadai kwamba mwanadamu ametenda dhambi, kwa hiyo anatakiwa kufa. Na mwanadamu huyu kaumbwa na Mungu kwa sura na mfano wake. Mungu ikabidi sasa amlipe anachodai, akatoa mwanawe awe sadaka ili iwe fidia. Come on, haleluya. Mungu mwenye haki aliyeumba viumbe vyote, naye akatoa sadaka, akaipeleka, akatoa sadaka ili itolewe, yani kumfidia shetani. Do you understand what I'm saying? Sijui kama unanielewa ninachokiongea. Yaani Mungu mwenye mamlaka yote anatoa sadaka ili iende kwa nani? Sijui kama unaweza kupata concept na niliyoko nayo. Yaani Mungu aliyeumba vitu vyote eti kamtoa mwanawe awe sadaka. Au mimi ndio nasoma vibaya? Labda nasoma vibaya kwenye kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 3. Hebu tusome Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Swali langu mimi na wewe, sadaka hii aliyoitoa mwanawe akatolewa sadaka, alitoa sadaka hii kwa nani? Kwa nini Mungu atoe sadaka akiwa wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote na uweza wote na nguvu zote? Hii sadaka anampa nani? Kwa sababu ili atoe sadaka anatakiwa ampe aliye mkuu kuliko yeye. Hayupo huyo. Yeye ndio mwenye mamlaka yote, ndio mkuu zaidi kuliko wote. Hakuna aliye mkuu zaidi yake. Lakini anatoa sadaka katika ulimwengu wa roho kufidia madai ya shetani. Hii inatupa fundisho kwamba kumbe dai la shetani lilikuwa na uhalali, kwa sababu Biblia inasema kila atendaye dhambi mshahara wake ni mauti. Okay, aliyetenda dhambi imempasa mauti, na kama imempasa mauti, anayetekeleza suala la mauti ni wakala wa mauti, na shetani ndiye aliye Kwa hiyo ili kutangua hiyo lazima itolewe mbadala. Kwa hiyo Mungu ilibidi asimame kudhihirisha haki yake au kuionyesha haki yake kwa ulimwengu. Haleluya, haleluya. Angeweza kukaa tu kibabe aseme kwamba shetani una chako, toka hapo, toka, alafu mwanadamu namuokoa, ni wa kwangu. Angeweza kutumia ubabe, lakini haki yake isingedhihirika kwa ulimwengu. Kwa hiyo ilibidi naye atoe, akamtoa mwanaye kwa sababu lile dai ni la haki, ni la halali, ni la kweli. Ale, sijui kama umenielewa. Ni kweli tulitenda dhambi, ni kweli au si kweli? Wanadamu walitenda dhambi au hawakutenda dhambi? Kwa hiyo hilo dai ambalo shetani analisimamia ni kweli au si kweli? Ni kweli eh? Haya, sasa fikiria kwa mfano, nini kinaweza kuharibu uchumi wako? Au nini kinaweza kuharibu ndoa? Au nini kinaweza kuharibu uzao? Likiwepo dai la haki ambalo ni dhambi, ambalo kitu kilifanyika kikasababisha shetani kupata uhalali, hakiondoki kwa sababu umeokoka. Haleluya, haleluya. Usiseme lakini tumeokoka. Wokovu ni umbrella, ndio, lakini sio umbrella ya kujificha kwa mabaya. Adui anatafuta kila siku. Biblia inasema shetani kama simba ungurumaye huzunguka zunguka kila siku ili kupata kutushtaki mbele za Mungu kwa yale mabaya ambayo yametendwa. Ni mshtaki wa wanandugu kila siku kama simba ungurumaye. Kumbe kila siku ili aweze kushtaki lazima atafute makosa, na yale makosa yanampa uhalali. Sikia sasa, wewe unaweza kuwa umeokoka, hujatenda dhambi kabisa, na ukifa unaenda mbinguni. Hata sasa hivi ukazimika, sasa hivi unapokelewa kwa shangwe. Lakini changamoto ni kwamba hapa duniani hutamiliki, hutatawala, na mpango wa Mungu ni umiliki na kutawala ukiwa duniani, alafu ukishamaliza ufe kifo chema, uende ukakae mahali pema. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Kataa kuwa chini kwa jina la Yesu. Kataa kuwa dhaifu kwa jina la Yesu. Yesu alikufa ili wewe uinuke, alikufa ili wewe uwe hai, alikufa akalipa deni zetu ili sisi tuweze kuwa na haki ya kumiliki na kutawala. Sema amen. Maadui zako watashughulikiwa kupita kawaida. Biblia inasema watakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba watafanyaje? Kwa njia saba watafanyaje? Kumbe Mungu alipowatawanya walipokuwa wanajenga mnara wa Babeli pale katika nchi ya Shinari, alikuwa anatekeleza neno kwamba watakuja kwa njia moja, it's okay, lakini mbele yako kwa njia saba watatawanyika. Anasema wayamkini watakusanyika kupigana nawe, lakini si kwa shauri langu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maadui watakuwepo, lakini ili uwashinde lazima uwaonyeshe kitu kinachoitwa uweza wa Mungu aliye hai. Hebu sema uweza wa Mungu aliye hai. Rudia tena, uweza wa Mungu aliye hai. Nataka nikueleze huyu mwanangu leo ambaye anasafiri kesho, kesho saa 5 atashika, ni saa 5 au saa 4, nafikiri saa 4 siku. Atashika ndege ya kwenda South Africa. Hii vita yake tumeipigana miaka 7, 7 years. Namfahamu yule mwingine anaitwa Dorcas pia ambaye yuko Marekani sasa. Naye tulipigana vita yake kwa muda mrefu sana. Tuna watoto wengine wako Italy. Tulipigana vita yao muda mrefu sana. Lakini ninavyoona wanakwenda, ninafurahi na mtukuza Mungu kwa sababu kwa sehemu kubwa pia nao wanapoinuliwa na Bwana wanaikumbuka hii madhabahu sana. Najisikia fahari kuendelea kumtumikia Mungu kwa sababu wako watoto wananiheshimisha. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Haya, mtoto yuko pale Marekani analipwa milioni 9 kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi baba yako wa kiroho anakaaje na njaa kwa mfano? Si unaona? Tunataka na wewe ufikie pale Mungu alipotaka.
Amen.
Ulipotakiwa kufika, utafurahi wewe na familia yako na mimi mwenyewe pia, baba yako kwa utafurahi. Haleluya. Shida ni usipofika. Ndio maana nakwambia tunafunga tena siku 3 kuuliza kibali cha Mungu juu ya nyumba yako, juu ya familia yako, ni mpaka mambo yakae sawa sawa. Haleluya. Hebu sema nashinda kwa jina la Yesu. Nashinda kwa jina la Yesu. Rudia tena, nashinda kwa jina la Yesu. Rudia tena, nashinda kwa jina la Yesu. Rudia tena, nashinda kwa jina la Yesu. Sema yule adui aliyesimama kunipinga leo, nasimama kinyume chake kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema Balaamu alipotoka kwenda kwa Balaki kwenda kulaani Israeli, Mungu alituma malaika asimame njiani kumpinga. Hebu sema kumpinga. Kumbe sio kila kitu tunatakiwa kukubali, kuna mambo mengine ya kupinga. Usinieleze habari za wokovu wa ajabu ambao ni wokovu mzigo. Hapana, tunataka umeokoka tukuone, hata kuongea kwako, hata kutembea, hata kuvaa kwako, hata kula kwako, hata mahali unapoishi. Haleluya, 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 haleluya. Tunatambua kweli watu wako chini, ni maskini, lakini Mungu ndiye huinua. Anasema Mungu hutajirisha na Mungu hufukarisha. Haleluya. Sasa tunataka upande wa Mungu kukuinua kwa sababu umemkubali na umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili usipotee bali uwe na uzima milele. Sasa kuinue, kutajirishe sawa sawa na neno linavyosema, na maandiko yanasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sema amen, amen. Haleluya. Nazungumza na watu ambao roho ya utajiri itaanza kuingia ndani yao kwa jina la Yesu. Sema amen. Nakataa wewe kuwa maskini, narudia tena, wewe sio maskini kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakataa familia yako kuwa maskini kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu sema mimi sio maskini. Rudia tena, mimi sio maskini. Rudia tena, mimi sio maskini. Rudia tena, mimi sio maskini. Ninaikataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Unasikia eh? Yaani kuna vitu ambavyo ukivifikia vinabadilisha maisha yako completely. Kwa mfano, namna familia yangu inanichukulia leo na namna inavyoniheshimu ni tofauti na miaka 3 iliyopita. Kwa nini? Kwa sababu familia inaangaliaga ni nini unachoweza kufanya, nini unachoweza. Ndio maana wale wanaokuchukia utakapofanikiwa watakuwa marafiki zako wa kwanza. Haleluya. Wale wasiokupenda watakuwa wa kwanza kukuchekea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuinua. So acha Mungu akuinue kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. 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 Hebu sema sitakufa bali nitaishi. Nitatimiza ndoto ambayo Bwana ameiweka ndani yangu kabla ya mimi kumrudia muumba wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Na ile heshima niliyopewa siku niliyoumbwa itadhihirika kwa dunia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema nitafika tu. Mwanangu, usiogope kutukana, usiogope kufanya, usiogope kufanyaje au kusemwa vibaya. Sikiliza, naeleza mfano mmoja tu, sio kwa nia mbaya. Sijui wewe unavyochukulia moyoni mwako au unamtafsirije mtu huyu. Kulikuwa na mtumishi mmoja anaitwa Mwamposa katika nchi hii. Hakuna mtu ambaye hakumsema vibaya, lakini alinyamaza. Alifanyaje? Jana namuona amemwekea mkono rais akimpea, lakini baada ya vita vikali kamwekea mkono hivi. Wewe unayesema kwamba yule sio kweli, mfikie basi hata rais. Rais afike tu hata hapo mahali ulipo sasa, kaingia kwenye hema lake, kafika pale, kamwekea mkono. Wewe utafika lini kumgusa rais? Bwana asifiwe sana. Kuna vita vingine ni vya shetani vinainuka kutupinga.
Tusifikie kwenye mafanikio, lakini ni busara kunyamaza. Nimesemaje? Nimesema ni busara kunyamaza. Kwani akikwambia wewe huna akili, utakuwa kweli hauna akili? Wakisema wewe ni Freemason, utakuwa Freemason. Wakisema wewe ni muongo, utakuwa muongo. Wakisema wewe ni mzinzi, utakuwa mzinzi kwa sababu wamesema. No. Kila vita Mungu ameiacha kumtengeneza mwenye haki. Sema amen. Sema amina. Na kuna nyakati ambazo hata watu uliowatarajia wakusaidia watakuacha, lakini huo wakati hauachwi kwa sababu umefanya dhambi. Mungu anataka kukutengeneza ufae zaidi kesho. Haleluya. Mungu alipotaka kumtengeneza Daudi alimpeleka nyikani achunge kondoo, na kule nyikani alileta simba, akaleta dubu ili kupambana na kondoo, ili Daudi atumie nguvu yake kupambana kuwatetea kondoo kabla ya kumpeleka kumfanya kuwa mfalme kuchunga watu wake Israeli. Haleluya, haleluya. Yaani vita ni sehemu ya mtu anayetengenezwa ili afae kesho, na aliyeshindwa hafai kabisa, ila aliyeshinda ni shujaa. Haleluya. Daudi aliposhinda kule nyikani, ndipo Mungu akamleta kwa ile roho, akaja akatazama vita, akakuta yuko Mfilisti anayetukana, akatoa CV yake akasema, mimi niliwahi kupigana nikashinda moja mbili tatu, nikashinda moja mbili tatu nne tano sita saba, nilishinda. Mungu aliyenisaidia kushinda maadui wale ndiye atakayenisaidia kumshinda huyu. Haleluya. Kwa roho ile Mungu akamtumia kupigana na Goliati, mtesi wa Israeli. Israeli, taifa teule la Mungu, lina mtesi anaitwa Goliati. Siniambie umeokoka. Kwa vile nimeokoka sasa, kwa nini napitia haya? Unayapitia with reason. Kuna sababu kwa nini unayapitia. Haleluya. Wewe bidii yako kwenye maombi, Biblia inasema ombeni siku zote wala msikate nini? Msifanyeje? Unakazana tu, unakazana tu, unakazana tu, unakazana tu. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Adui yoyote, adui yoyote, adui yoyote aliye kinyume changu hatafanikiwa, hatafanikiwa, atakuwa kitu kisichokuwa kwa jina la Yesu. Unajua kwa nini? Ukiwaacha maadui wastawi ni sawa sana mtu aliacha bustani yake ikiwa na mimea mizuri na magugu. Unaweza ukasikia maneno mazuri kila siku kama tunavyohubiri hapa kila siku, lakini acha wakati mwingine tukupe meseji ngumu kama hii ili uweze kujua umuhimu wa maombi, kutumia upanga wako. Daudi alipotokea pale alivunjwa moyo, akaambiwa huwezi, huyu mtu ni mtu wa vita tangu miaka yake yote, tangu ujana wake ni mtu wa vita, wewe ni mtoto tu na una experience ya kuchunga kondoo na unataka kupigana na mtu. Majeshi ya Israeli yenye utaalamu na ujuzi wa kupigana vita yameshindwa, wewe unataka kwenda kupigana vita. Daudi akasema, Mungu wangu aliyenisaidia kumrarua dubu na kumwangamiza simba atanisaidia mimi dhidi ya Mfilisti huyu. Neno lile alilisema kwa imani, na ndipo roho ya Bwana ilipomjia ikamsukuma, ikampa nguvu ya kuangusha maadui. Haleluya! Kuona kwamba unashinda ni hatua ya kwanza ya kumleta Mungu kwenye maisha yako ili kukusaidia kushinda. Kuona kwamba unashindwa ni hatua ya kwanza kumleta shetani kukusaidia kushindwa. So usikubali kukiri kushindwa wakati Mungu hajawahi kushindwa. Sema amen. Hebu sema mimi ni mshindi siku zote. Maandiko yanasemaje? Mtashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Yaani unatakiwa kushinda na zaidi ya kushinda. Unajua, yaani unashinda alafu unashinda zaidi ya kushinda. Kama ilikuwa unatakiwa upate 100, upate 140, umeshinda na zaidi ya kushinda. Mtihani una asilimia 100, sasa umeshinda 140. Sasa hiyo 40 sijui ilitokea wapi? Unashinda zaidi ya kushinda. Haleluya. Hebu sema nashinda zaidi ya kushinda. Hebu sema maadui wa familia na washinda zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema tena, na washinda zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema yule adui, yule adui anayepigana na familia yangu kwa namna yoyote.
Yote kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa namna ya ushirikina, kwa namna ya uchawi, lazima aanguke chini na mshinda. Bila mkono juu. Mungu ananiambia kuna mtu nguo yake imechukuliwa. Hebu inua mkono juu. In Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu, wewe ambaye nguo yako imechukuliwa na adui anaitumia kuvuruga maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, ninatamka chochote walichokuunganisha nacho kikaanguke kwa jina la Yesu, kikaanguke kwa jina la Yesu. Natamka uzima mkamilifu kwenye maisha yako, natamka uponyaji na kuwa hai kwa nafsi yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hawa wanapigana wanasema huyu hatakiwi, huyu hatakiwi kwenye hii familia, anatakiwa kuuawa. Wewe toka, wachie, toka kwa jina la Yesu. Huna nafasi kwenye maisha yako in Jesus mighty name. Na hiyo nguo itakuwa kitu kisichokuwa, wala itakuwa na uhusiano wote na maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Tumeishinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisikilize vizuri. Kwa hiyo kuna mambo unaweza ukayapitia thousands times, mara elfu maelfu, lakini hujui kwa nini unayapitia. Kumbe yako connected na sadaka iliyotolewa kuvuruga maisha yako. Pale anasema kwamba mfalme wa Moabu alipoona kwamba hashindi wana wa Edomu, ilibidi kwamba aende amtoe mwanawe awe sadaka. Alipomtoa tu wakatawanyika wana wa Israeli wenye Mungu aliye hai, wakatawanyika wakarudi kwao bila kupigwa. Haleluya! Mara ya kwanza ameenda mfalme wa Israeli amekwenda na watu 700. No, mfalme wa huyu mfalme wa Moabu ameenda na watu 700 kwenda kupigana na Israeli, hakushinda wala hakudiriki, lakini alipoona kwamba hashindi, ikabidi sasa atoe sadaka mtoto wake wa pekee ambaye angetawala badala yake, akamweka kwenye ukuta, akamchoma moto. Alipomchoma moto tu, ile sadaka ikawatawanya wana wa Israeli wote, wakarudi makwao, hawakuweza kuendelea kupigana tena na mfalme wa Moabu. Mfalme wa Moabu hakuwa na Mungu aliye hai wala hakuwa ameokoka, lakini alishinda kwa mkakati wa sadaka. Haleluya, Haleluya, Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nafahamu yule kijana alikuwa hapa kanisani, alikuwa anaitwa Leonard, alikuwa anasoma hapo TSD, akawa anafeli mitihani yake sana sana, mpaka ikawa ile last time ndio kama akifeli huwa anaondoka. Akaja hapa kanisani akalia sana, kijana mmoja mrefu hivi akalia sana hapa kanisani, akahudhuria yale maombi ambayo tulikuwa tunaomba kwa ajili ya kufungua hatima zilizofungwa. Alipohudhuria yale maombi, Mungu akamfungua, akaenda akafanya mitihani, akafaulu ile mitihani. Alipofaulu, kumbe kilichokuwa kinapigwa vita ni hatima ya kazi, na walikuwa wanaleta vita ni washirikina tu wanaomshambulia kutokea huko kwao. Lakini yeye kijana watu wala ajui hili wala lile, wala hana ubaya na mtu yoyote, lakini kwa kuwa wachawi na washirikina hawataki maendeleo, wanapiganaga siku zote kuzuia mambo mema. Alipofunguliwa tu akafanya mitihani yake, alipomaliza tu akapata ajira hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Eti leo naye anakula mishahara yake tu hapo. Nasikia sasa hivi ni mtu mkubwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anapendaga kukaa pale. Naona mwanangu Irene ndo anakaa pale sasa hivi, sijui anamerithi kile kitu pale. Hivi naona unataka kuchukua upako. Akawa amekaa pale. Kwanza akapata kazi, tulipomwombea akapata kazi TANAPA. Alipopata kazi TANAPA akaja akashuhudia hapa. Maadui wakamzunguka kishirikina, wakamshughulikia mpaka akahakikisha kwamba wakahakikisha anakosa ile kazi. Lakini akarudi tena hapa akaeleza.
Akaombewa, sasa hivi akapata kazi huko huko Shinyanga, anakula mema ya nchi. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bwana asifiwe sana. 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 Hebu sema kwa jina la Yesu, kila ngome ya adui itaanguka kwa jina la Yesu. Sema kila ngome ya adui iliyosimamishwa kwa mkakati wa sadaka kwenye ulimwengu wa roho ili kupinga maisha yangu, ili kuvuruga familia yangu, itaanguka kwa jina la Yesu. Sema hiyo ngome itaanguka kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wanarogwa. Mtoto anaweza akatoka akaenda shule, alikuwa mtoto mwema kabisa wa kanisani, lakini mtoto akaenda akawa mtoto wa ajabu sana, mlevi, mvuta bangi, mzinzi. Ameondoka, baada ya siku chache anarudi na mtoto nyumbani. Kwa hiyo mama ulipigana, baba ulipigana, ukauza vitu vya familia kumsomesha, lakini matokeo ya kile ulichokuwa unatafuta kwenye maisha yake, anarudi na mtoto asiyejulikana. Na watu wanaishia kuwalaumu watoto hawa, kumbe ajui kilichomkuta mtoto, alilogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anarushiwa liroho, anarushiwa liroho litakalomfanya asipende masomo, awe ni mtu wa kuhangaika hangaika. Na hiyo roho ikirushwa inawekewa sadaka maalum. Ndio maana anasema kushughulikiwa kwa mkakati wa sadaka. Haleluya. Hebu sema sadaka iliyosimama kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, sadaka iliyotolewa kwa mganga wa kienyeji, iliyotolewa na mchawi, mahali popote kwenye madhabahu ya giza, ninaiangusha kwa jina la Yesu. Iachie familia yangu, iachie mipango yangu, iachie ndoa yangu, iachie uzao wangu, iachie kila kitu changu kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu alipotaka apate ulimwengu alitoa sadaka. Sijui unataka nini. Alipokuwa anafanya agano la mafanikio na Ibrahimu, alimwambia please bring sacrifice, kwa sababu sadaka huwa inamkumbusha Mungu. Hebu sema sadaka inaongea.
Sadaka inaongea.
Hebu sema sadaka inamkumbushaga Mungu.
Sadaka inamkumbusha.
Ah, you don't understand. Inawezekana kuna kitu unakitaka na hujui unaweza kukipata kwa mkakati wa sadaka. Hebu sema nitapata kwa mkakati wa sadaka. Alafu hapo usitafute kuambiwa na mtumishi, usitafute fatafata mtumishi kumwambia sasa mtumishi nitoe shilingi ngapi, unamuingiza mtumishi kwenye majaribu. Umenisikia vizuri? Na wale wanaoniambia mtumishi, sasa nitoe shilingi ngapi nakubalika, nakwambia fikiria mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Usinichukie. Kwa sababu sadaka ni jambo la moyo na Mungu. Ila nikiweza kushauri nitakushauri. Haleluya. Angalia hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtawa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sadaka zako, akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Zimefika juu na kuwa ukumbusho. Hebu sema zimefika na kuwa ukumbusho. Unaelewa? Hebu sema sadaka hufanya kazi ya kukumbusha. Ndio ile neno linasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya nani? Ya Habili. Damu ya Yesu, piga kofi.
Damu ya Yesu inasema, kumbuka, kumbuka, damu yangu ilimwagika ili apate ondoleo la dhambi. Msamehe Bwana, msamehe Baba, Baba msamehe, atageuka, msamehe, atatubu, msamehe. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Habili inasemaje? Ndugu yangu ameniua, nilipie kisasi, muue na yeye. Damu ya Habili inadai kisasi, damu ya Yesu inataka msamaha. Haleluya! Kabla hajakata roho msalabani anasema, Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Haleluya! Hawajui kabisa wanalofanya. Kwa hiyo wasamehe, maana mimi mwenyewe nimewasamehe. Wameniua, lakini nimewasamehe. Tupigie Yesu makofi wote. Sasa sadaka ya Kornelio imefika mbele za Mungu, alafu inamkumbusha, imekuwa ukumbusho. Nini unataka? Unataka ndoa? Unataka ndoa ya namna gani? Ni watoto wako unataka wafike level fulani? Ni wapi unataka wafike? Mweleze Mungu unataka nini, kitolee sadaka, kiache. Ile sadaka itabaki kuwa ukumbusho. Haleluya, haleluya! Sadaka inanena, sadaka ina kinywa, sadaka inabeba maneno yaliyotamkwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Uko hivi jinsi ulivyo, kwa sababu kuna siri unapaswa kuzijua za ufalme wa Mungu ili zibadilishe maisha yako. Kwenye Biblia, juzi tulipokuwa na wale watoto yatima hapa waliokuwa wamejaa hapa, tukala pamoja na wajane. Yule mama mmoja wa kituo cha watoto yatima alituambia hivi, alisema kwenye Biblia hakuna mahali popote palipoandikwa habari za mpokeaji wa sadaka, ila zimeandikwa habari za mtoaji. Kwa nini? Kwa sababu hakunaga baraka kwa mpokeaji, kuna baraka kwa mtoaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unataka familia yako iweje? Fanya agano na Mungu. Haleluya. Ndio maana mliona mimi pia wakati maaskofu walipokuwa hapa, niliingiza familia yangu kwenye agano, watoto wangu wote. Mimi nikamtolea mkubwa sadaka na mama yake akamtolea mdogo sadaka. Bwana asifiwe sana. Sio kwa sababu mimi ni mtumishi namtumikia Mungu, ninajua Mungu atahusika kuilinda familia yangu, lakini ninajua function, najua utendaji wa sadaka katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yakobo anamwambia Mungu pale alipolala akaona ngazi imeenda mpaka mbinguni, anamwambia ukinifanikisha katika njia zangu, ukanibarikia na kunirudisha katika nyumba ya baba yangu kwa amani, ndipo mimi nitakapokutolea sehemu ya kumi ya kile utakachonipa. Mungu siku ule ule akamtokea akamwambia, nisikilize, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka, hakika nitakulinda uendapo na nitakurudisha salama, na nitakurudisha kwa amani salama, na nitakupa chakula na mavazi. Yakobo alipoamka kwenye ile ndoto, akachukua mafuta akamimina juu ya lile jiwe alilokuwa amelitwaa akaliwekea kichwa, kwa sababu alikuwa amejifunga kwa nadhiri. Akamwambia Mungu, kama utanirudisha salama hapa, patakuwa nyumba yako, patakuwa nyumba yako, yaani patakuwa hekalu la kukuabudu. Ndio maana panaitwa Betheli, pale mahali panaitwa Betheli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bethel means house of God. Hallelujah. Betheli inamaanisha nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alipomrudisha salama, alitoa sadaka kwa Mungu. Kwa nini Mungu amguarantee? Ni kwa sababu aliahidi. Hana aliyeteswa na Penina kwa muda mrefu bila uzao, alipotokea hekaluni akamwambia, ukinipa mtoto ndipo wa kiume, ndipo mimi nitakapomtoa awe sadaka kwako. Mungu akamwambia, usiku huu pokea. Haleluya. Unajiuliza, huyu Mungu ina maana Zote alikuwa anafungaga mpaka Biblia inamuelezea kwamba alikuwa amekona mpaka mume wake akawa anamsema siku moja, mume wake anamsema Elkana, anamwambia hivi, mimi sio bora kuliko hata watoto 10 kwako? Kwa nini unajikondesha hivi? Unakosa nini? Ninapompa Penina mahitaji nikimpa 10,000, wewe nakupa 20,000. Nini kinakutesa? Mimi si ni bora kuliko watoto 10? Kumbe Hana moyoni mwake anajua kila mume wake akitoka mke mwenza anamsubiri. Ndipo alipopandia hekalu, ndipo alipoliendea hekalu. Kuna haja ya kubishana na watu. Watu wanakutesa, wanakusengenya, wanakusema, wanakuchafua. Shughulika nao kiroho. Usidili na mtu mwilini, no. Utapoteza utukufu wako, utapoteza baraka zako nyingi. Dili na mtu kiroho. Haleluya, haleluya, haleluya. Simamisha sadaka moja tu, itamkie Mungu. Unisikia vizuri eh? Alafu Mungu atajibu. Mungu atashughulikia hilo jambo kupita ulivyodhani, kwa sababu ya ile sadaka ya ukumbusho. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ukisikia watu wanakufa sana kwenye familia fulani, wanakufa kwa sababu kuna agano limefanyika mahali, na agano pasipo damu haliwi agano. Biblia inasema haliwezi kusimama agano bila damu, pasipo damu. Kwa damu ina, ndio maana Yesu anasema hii ni damu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa hiyo hiyo damu ya agano jipya lazima imwagike. Unaona kwamba kuna familia fulani inapitia mapito ya mauti sana. Kuna kitu kiliwahi kutolewa kuwa sadaka, na kile kitu kilichotolewa kuwa sadaka ndicho kinachotoa uhalali kwenye ulimwengu wa roho. Tukitaka kukibadilisha, tuna dini kanuni juu ya kanuni, amri juu ya amri. Haleluya, haleluya, haleluya. Walikushughulikia kwa mkakati wa sadaka, shughulika nao kwa mkakati wa sadaka. Haleluya, haleluya. Unaweza usinielewe ninachokiongea. Unaweza ukasema ah, pastor, sasa sisi tunakuja kwa Mungu ili tusaidike. Ndio, unakuja kwa Mungu ili msaidike. Mungu mwenyewe ndiye anamwambia Ibrahimu, nenda katoe sadaka. Mungu anamwambia Ibrahimu, anamwambia nipateje kujua kwamba mimi nitamiliki vitu ulivyoniambia? Anamwambia niletee sadaka. Haleluya. Unaposoma Mwanzo sura 15 unapata hayo yote. Lete sadaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unataka kuolewa kwa harusi au unataka kuoa kwa harusi? Nyumbani kwenu ni wangapi walioa kwa harusi? Kama hakuna, unapaswa kuanza kudili na haya mambo kiroho kwanza. Unatakiwa uanze kushughulika na mambo haya, kuyatengeneza kiroho kwa mkakati wa sadaka. Watoto wako wanasoma, unataka wafike chuo kikuu. Wangapi kwenu walifikaga chuo kikuu? Kwa huyo baba yao ni watu wangapi walifika chuo kikuu? Kama hakuna, hawa ni wazaliwa wa kwanza kufika chuo kikuu. Haleluya, haleluya. Unajua mzaliwa wa kwanza ni yule wa kwanza, yaani huyu ni mzaliwa wa kwanza, anaweza akawa kwao ni wa mwisho, lakini ndio wa kwanza kwenye ukoo wao au kwenye familia yao kufika chuo kikuu. Kwa hiyo kwa mantikio ni mzaliwa wa kwanza wa kufika elimu za juu. Haleluya, haleluya. Sasa upinzani wa mtu huyo unakuwa ni mkubwa kwa magonjwa, kwa kufungwa akili na mambo kadha wa kadha. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai, roho yoyote chafu, roho yoyote chafu inayozuia, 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 inayozuia nisipige hatua, kwa jina la Yesu iachie sasa. Hebu saidia huyo binti kumwekea mkono hapo kwenye kifua. Kuna kitu kinamchoma hapo kwenye kifua sana. Mama Jennifer, mwekee mtoto hapo kwenye kifua mkono. Kuna kitu kinamchoma hapo kwenye kifua.
Kwa jina la Yesu aliye hai, achia kifua chako, mshirikina, mchawi ulioweka kitu kama moto kwenye kifua, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakuamuru achia kifua chake kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 omba. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai, huo moto kwenye kifua tuna uzima kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu leta, leta. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai, adui yoyote aliyejificha kwenye familia kuleta uharibifu, kuleta uharibifu, kuleta vizuizi, kwa jina la Yesu leo, kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha ya familia kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe kwenye kifua. Get out.
Nikaachia.
Anawapiga.
Eh, nikaanza kuomba pale akaachiliwa.
Ah. Nyosha mkono pale, nyosha mkono, nyosha mkono wote wote. Sema maneno haya. Haya. Mnatakiwa mjifunze kufanya deliverance kwa watu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Tunairudisha nafsi ya rafiki kuanzia sasa. Tunaitoa kwenye mashamba kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe rafiki, njoo kwenye mwili wako, rudi kwenye mwili wako. Wewe tamka tu, acha kushtuka. Wewe sema njoo kwa jina la Yesu. Tunarudisha nafsi yako rafiki, irudi kwenye mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo mtu mchawi tunakutenga naye kuanzia sasa, tunairudisha nafsi. Njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Njoo kwa jina la Yesu. Tunaita nafsi yako, njoo kwa jina la Yesu. Nafsi ya rafiki, Inua mikono juu zaidi. Kuna connection. Hebu sema moto utembee kwenye ulimwengu wake. Uelewi mamlaka ya jina la Yesu. Sema moto wa Mungu utembee kwenye ulimwengu wake na kumfungua kuanzia sasa. Sema tena kwa jina la Yesu. Ewe adui, ewe adui, ewe adui wa maisha ya rafiki, mwachie sasa. Tumekutenga, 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 tumekutenga kuanzia sasa, tunakutenga. Ishushe. Hebu sema tunakutenga kwa jina la Yesu na madhabahu zao, na madhabahu zao tunakutenga na zile kafara zao, sadaka walizozitoa, tunakutenga na hizo sadaka kwa damu ya Yesu. Hebu sema ule mkakati ulioshughulikiwa nao kwa njia ya sadaka, kwa njia ya kafara, leo tunabatilisha kwa jina la Yesu. Tunaitoa nafsi yako, tunaitenga na hiyo sadaka kuanzia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo madhabahu ikuachie, ile sadaka ni batili kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Tunavunja ile madhabahu, tunavunja ile madhabahu, tunakutenga na ile sadaka, yale maagano tunayavunja, maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, tunakutenga nayo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila agano, kila sadaka tunaibatilisha kwa jina la Yesu. Tunakutenga na hiyo sadaka, sadaka ya kichawi, sadaka ya kiganga, achiliwa kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, uwe hai kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kuanzia leo, utawala wote, tawala wote wa majini, wa mashetani katika nafsi yako tumeuondoa, tumeuvunja. Tunaagiza mashetani yote yatoke kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Ei mashetani, sema tena, ei mashetani, tunaamuru mtoke kwenye huo mwili, huo mwili ambao ni hekalu la Mungu, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, achia hilo hekalu kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Anza kusema imekuwa, imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu, imekuwa, imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu. Wewe zungumza tu hapo, angalia nguvu ya Mungu inavyotembea. Imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Utawala wa giza umevunjika. Imekuwa, imekuwa. Utawala wa giza ndani ya rafiki umevunjika. Imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa jina la Yesu. Maagano kipepo yamevunjika. Sadaka imebatilika. Imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa jina la Yesu. Ongea, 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 imekuwa. Sema imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Msaidie mtoto huyu. Sema imekuwa, imekuwa, imekuwa. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa. Ile sadaka imevunjika. Ile agano limevunjika. Makafara zimeharibika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rafiki amefunguka. Rafiki amefunguka. Leo amefunguka kwa jina la Yesu. Leo amefunguka kwa damu ya Yesu. Leo ameachiliwa kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu. Leo, leo amefunguka. Leo amefunguka. Leo amefunguliwa. Leo amefunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Leo maagano bye bye. Leo kafara bye bye. Leo viapo bye bye. Leo mikataba bye bye. Leo mikataba bye bye. Leo kwa jina la Yesu nakutenga na yule mchawi. Yule mchawi nakutenga naye kwa moto. Nakutenga naye kwa damu ya Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu aliye hai. Be free from today. In Jesus' mighty name. Pokea uhuisho mpya, nguvu mpya kwenye mwili wako. In Jesus' mighty name. Ukawe hai, ukawe hai. Mwachie, mwachie. Jesus' mighty name.
Mighty name. Jesus mighty name. Fire. Jesus mighty name. Navunja uwezo wako shetani. Navunja uwezo wako wa kivita kwa jina la Yesu ali hai. Na uvunja na uporomosha. Kushinda kwa damu ya Yesu leo. Jesus mighty name. Katika jina la Yesu. Kila pepo mchafu akuachie kuanzia leo. Zile roho chafu zinazokuingia usiku kumelala, naweka ukuta wa moto kuanzia leo. Kuanzia leo wasikuingie tena. Nimeweka ulinzi katika nyumba unaokaa. Malaika wa Bwana wawepo usiku na mchana kukulinda na kila kisa na adui. Jesus mighty name. Amen. Wacha, wacha. Wacha, wacha. Utawala wako umefika mwisho. Jesus mighty name. Utawala wako umefika mwisho. Wewe ni wa chini shetani. Wewe ni wa chini siku zote shetani. Hauna mamlaka. Wewe ni wa chini. Wewe ni wa chini. Yesu alikushinda akakuweka chini ya nyayo zake. Wewe ni wa chini. Wewe ni wa chini kwa jina la Yesu aliye hai. Chale zozote ulizochanjwa za kichaa, za kiganga, leo nimezifuta. Haitakuwa kitu tena kwenye mwili wako. Chochote ulicholishwa kama dawa ya kiganga, kumbe ni mapepo yamekuingia. Leo nimekutenga na mkataba huo wa chakula kwa jina la Yesu. Nimekutenga leo. Nimekutenga leo. Nimekutenga leo na kila kiapo katika jina la Yesu aliye hai. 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 Ukawe huru in Jesus mighty name. Nimesema uwe huru kwa jina la Yesu. Nimesema uwe huru kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo in Jesus mighty name. Kila ufalme nimeuvunja, kila utawala nimeuvunja leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai nimeuvunja utawala kwa jina la Yesu. Kalisha. Mama, naomba kukuuliza tena. Mimi nimekuwa nikisema kweli siku zote. Huyu mtoto alishapelekwa kwa mganga akakaa huko. Akakaa huko muda gani? Kama miezi mitatu. Sasa maagano mengine mama yanaposhughulika, mtu anaweza akachukuliwa roho yake, alafu likawekwa pepo ndani ya mwili. Mwili uendelea kuishi, lakini sio mtu yuko ndani. Mlitoa shilingi ngapi kwa waganga? Shilingi ngapi zilitolewa? Pigana sana. Kuna ugano la uhai, yani kuna uhai upo unapigana kwa ajili ya mtoto. Sasa nashindwa kuelewa ni kitu gani, ni uhai, uhai ni wa mtu, ni wa mbuzi, ni wa ng'ombe, sijaelewa. Yaani kuna uhai unapigana sana dhidi ya mtoto. Kila ukijaribu kuondoa hichi kitu, roho yake haipo hapo. Yaani huyu sio rafiki, rafiki hayupo hapo. Roho yake imechukuliwa hapo. Kwa hiyo ikawaje?
Yaani huyu mtoto kule akaenda akaenda naye akafungua siku ya
Miezi mitatu. Nitaomba, nakupa kazi. Nitafutie jina la huyu mganga, niletee. Nimalize.
Sasa huyo mganga mimi simjui huko Dar, kwa maana kaka yake ndo anajua na huyo babake. Hata ukimwambia anaiba namba.
Wala hujui kilichotolewa.
Hapana. Sasa kama ni
Jaribisha, kama itashindikana tutafunga muda mrefu zaidi mpaka Mungu atufunulie nini kimemfunga.
Yesu alisema kwa namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Kuna utawala mwingine hauvunjiki mpaka watu wafunge sana na kuomba. Haya basi, pole, uendelee kuvumilia, ukae hapa mpaka umpeleke mtoto akiwa nyumbani, mpaka umrudishe mtoto huyu Upareni akiwa salama. Haya, hebu mpe Yesu makofi yako. Sasa mikakati ya sadaka, naomba mumkalishe, mkalishe. Ulikuwa na ushuhuda wa kusema mama, hebu tueleze nini ulikuwa unataka kusema. Mpeleke tu akae pale mwisho. Naona hapa mbele anapata shida sana. Mpeleke pale mwisho tu. Usipate shida naye. Tunapigana na kitu ambacho hakipo. Yaani yule mtu mwenyewe hayupo. Imewekwa roho fulani ikae ikifanya ule mwili uendelee kuwa hai, lakini sio mtu. Kwa hiyo ili umfungue yule lazima ujue kilichofanyika, alafu umrudishe huyo. Bwana asifiwe sana. Ukishamrudisha huyu ndio unaweza kumfungua. Kipindi cha nyuma kuna makosa yalitokeaga, wakawa wanamuombea mtoto mmoja aliyeletwaga kipindi cha nyuma sana, akawa amefungwa kama huyo, nafsi yake, roho yake ikawa haipo. Nikawaambia watendakazi waliokuwepo nyakati zile wamuombee. Walipomuombea wao walikuwa na silaha moja tu, ponda kwa jina la Yesu, tunapiga, tunaponda tu, ile pepo likashindwa kuvumilia. Ponda, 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 ponda kwa jina la Yesu, acha mwili, ponda kwa jina la Yesu. Pepo likaona moto umekuwa mkali, likachomoka, likakimbia, likaacha mwili pale. Nafsi ya mtu haipo, roho yake haipo. Pepo lilipokimbia, maana yake mwili ukabaki umefanyaje? Umekufa. Watendaji wakawa wanalia, wanalia, wanalia. Hey, kabla mletee. Avaleta wakati ule tukakuta hayupo. Na mapepo jinsi yalivyokuwa ya ajabu sana. Ni dakika chache tumbo limeshavimba linaenda kwa kasi. Ndugu zake wakasema tunaomba tumpeleke hospitali, wakampeleka hospitali. Haya. Lakini kiukweli hakuwepo yule mtu. Toka siku ile tunaposhughulikia watu kama hawa, tunataka kufunga kwanza hilo pepo lisitoke huko ndani. Lakini tunataka kufanya utosaji kujua nafsi ya huyo mtu, roho ya huyo mtu ilipelekwa wapi, ili tuweze kuirudisha. Tukishairudisha ndipo unaweza kuvunja ule utawala. Usione vichaa wanaopita hapa, wengine hawapo. Yaani unaona mtu anatembea hapo njiani makota makopo, unafikiri ni yeye. Na ule mwili unateswa, yeye alishatolewa ndani kapelekwa sehemu nyingine. Bwana asifiwe sana. Yesu aliwaachia wanafunzi wake kipindi fulani waombee mtu alikuwa na pepo la kifafa. Omba, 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 omba siku kucha mpaka asubuhi, hakuna pepo alijatoka. Yesu alipokuja alikuwa yuko mlimani, akapambana pale akalitoa. Wanafunzi wakamuuliza, mbona sisi tumeshindwa? Akawaambia kwa namna hii mapepo ya jinsi hii hayawezekani kutoka pasipo kufunga na kuomba. Kwa kuna utawala mwingine huwezi kuvunja kabisa mpaka ujue siri iliyotumika. Maana unakuta utawala huo ni wa juu sana. Bwana asifiwe sana. Lakini si kwamba itashindikana. Huyu mtoto atafunguka na watu wote mtashuhudia hapa. Sema amina kubwa. Narudia kusema tena, atafunguka na atarudishwa nyumbani akiwa salama. Haijalishi atakaa muda gani. Hebu fikiria sasa, mama anasema kwamba amekaa kwa mganga miezi 3. Unafikiriaje? Hebu tueleze ushuhuda mama, ulikuwa unasema
Yaani huyu nani huyo kaka yake juzi jana nimeambiwa eti amepata ajali ya gari, lakini huyo kaka yake ndio naona ndio alimbeba, kwa maana kipindi kile uliniambia huyo mtu, lakini hukunifafanua vizuri, lakini mimi nikakaa nikafikiria yule mkaka ulivyoongea ndio hivyo hivyo, ndio kumbe ndio walimrudia mtoto wangu. Huyo mwingine ndio kumbe ndio walimchukua. Sasa huyu naye wanataka kumchukua. Sasa juzi
mwingine alikufa.
Sasa nikamwomba Mungu tangia nilipokuja hapa, naomba namwambia Mungu kama Ni kweli wamemchukua mtoto wangu. Yaani Mungu mpe, mimi siwezi kumpa adhabu, ila wewe ni mwenyewe ndio unampa adhabu.
Na huyo kaka ni mtoto wako?
Sasa yaani ni mtoto wa shemeji yangu.
Ukasema Mungu ampe adhabu.
Nikamwambia Mungu, mimi siwezi kumpa adhabu, wewe ndio utampa adhabu mwenyewe. Sasa kumbe wao ndio walichukua huyo mwingine, sasa huyu naye wanataka kumchukua.
Nisikilize.
Sasa juzi, leo asubuhi mtoto wangu kanipigia simu, kaniambia huyo kaka amepata ajali ya gari. Yeye mwenyewe ana gari lake. Sasa eti anatoka anaenda kazini, eti akakutana na gari lingine akagongwa, akavunjika mguu.
Nisikilize vizuri. Mimi nilikwambia mimi sijakutajia mtu. Haya maneno haya ndio wewe unaniambia.
Hujacharjia mtu,
Mimi sijakwambia mtu Ila mimi nilikupa
nani mtu, lakini kwenye yale maombi ndio akatokea.
Nilikupa dalili, nilikupa haya.
Ulinipa dalili. Ulivyonipa dalili na mimi nikamuomba Mungu, hiyo dalili ikaonekana na nikamuonyeshwa.
Sawa. Tuachie hapo. Jambo la msingi tunalotakiwa kulifanya sasa hivi ni yule kufunguka. Maadui watamalizika.
Yaani amembeba huyo mtoto wangu, ndio yeye amembeba kafara, kwa maana niliomba nikamletewa.
Wewe usipate shida.
Yaani nilipokuja tu hapa kwenye hii kanisa akapiga magoti na kweli yametokea.
Ngoja, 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 ngoja. Haya. Mimi sijazungumza hayo. Hayo ndio wewe unazungumza. Ila mimi ninachosema ni hivi, maadui watakomeshwa na mtoto wako atafunguka yule.
Hasa hayo maadui nimeshayajua na niliota na nikaonyeshwa wote wako hawa watatu wanaomzunguka mtoto wangu.
Narudia kusema tena mama, hayo maneno ni wewe umesema, mimi sijasema hayo maneno.
Mimi ndio nimeota na nilionyeshwa njia kabisa.
Ila mimi ninachokuhakikishia, haya, ninachokuhakikishia mimi kama mtumishi wa Mungu ni kwamba maadui watapigwa na mtoto wako atafunguka. Hilo ndio nakuhakikishia.
Amin.
Lakini kwamba ni nani ni nani kapanda kashuka, hiyo mimi sijui.
Hapana, ni mimi, yani ni mimi nimeonyeshwa na Mungu.
Haya, ubarikiwe na Bwana.
Na kwa maana ndio maana nkaja akasema, yani huyu mtoto atafunguka tu, na mimi nikiomba na nawaonyeshwa kabisa.
Sawa, tutashinda. Endelea kufunga sana na kuomba na tutashinda kwa jina la Yesu.
Na nitafunga na nilionyeshwa njia kabisa. Kuna siku moja nililala nimeota kile kipindi tulivyofunga, niliota eti nani hii kumegawanywa hivi, barabara imebomoka, alafu kuna sehemu kadogo kamebakia. Sasa rafiki anaambia, mama, kweli hapa tutapita? Nikamwambia tutapita. Tukaenda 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 tukapita ng'ambo. Tulivyopita ng'ambo, kuna mtu ameniambia, yani wewe mama umeshinda vita.
Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili yako. Kumbe nilichokuambia Mungu ameshakuonyesha tayari. Kwa hiyo kaa hapa utulie, ushinde vita kama ulivyoambiwa.
Amina.
Amen. Mungu akubariki. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Usiogope, tutaendelea kuniombea. Nisikilize, kwenye madhabahu ukielezwa shida yako hauelezwi kwa kufunuliwa adui yako ni nani. Ukiambiwa adui yako ni fulani, mtaenda kuuana. Bwana asifiwe sana. Lakini unaweza ukaelezwa ishara na unaweza ukaelezwa hata muonekano wake, lakini kuambiwa jina lake ni fulani, ni fulani fulani, hiyo kitu haipo. Bwana asifiwe sana. Lakini lengo kubwa unapewa hivyo ili uweze angalau kujihadhari kama kuna ulazima wa kujihadhari. Sasa nataka tuombe maombi maalum kidogo kwa ajili ya kushughulika na kile ambacho adui anakitengeneza kwenye maisha yako. Sema amina kubwa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Simama pale ulipo. Sema kwa jina la Yesu ali hai. Rudia tena kwa jina la Yesu ali hai. Rudia tena kwa jina la Yesu ali hai. Sadaka yoyote iliyosimamishwa mahali popote kuvuruga maisha yangu, kuleta uharibifu, leo nasimama kinyume nayo kwa jina la Yesu ali hai na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapangua kila ratiba Iliyoletwa na kafara za kuzimu kwa jina la Yesu aliye hai. Mipango ya mauti, mipango ya umasikini, mipango ya uharibifu wa ndoa, mipango ya uharibifu ya uzao, kwa jina la Yesu aliye hai, nasimama kinyume na hiyo roho, ninaipangua kwa jina la Yesu. Roho ya adui shetani, roho ya kichawi, roho ya kiganga, roho ya kipepo, roho ya kuzimu, roho yoyote ya uharibifu iliyosimama kinyume cha maisha yangu, kinyume cha ndoa yangu, kinyume cha nyumba yangu, kinyume cha ndugu zangu, kinyume cha familia yangu, napangua kwa jina la Yesu hiyo roho iliyosimamishwa kwa njia ya mauti kupitia kafara, kwa jina la Yesu. Kile kiumbe kilichouawa kikatengeneza mauti itakayosimamia hilo jambo, leo nasimama kinyume na hiyo kafara, iwe kafara ya ndege, ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, ya binadamu, leo napangua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nabatilisha ule mkakati wa uharibifu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu omba pale kwa dakika moja, ripa deka, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasimama kinyume na hiyo kafara. Kila mtu ombe, kila mtu ombe, kila mtu ombe. Sadaka yoyote iliyotolewa kufanya familia yako kuwa maskini na kuwa chini, simama kinyume na hiyo kafara, hiyo kafara iliyotolewa, damu iliyomwagwa mahali popote kuvuruga maisha yako, kuvuruga familia yako, simama kinyume nayo kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aombe, kila mwenye pumzi aombe kwa ajili ya familia yake. Omba, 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 omba hiyo kafara kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo kafara iachie, hiyo kafara iachie, hiyo kafara iachie kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo kafara iachie kwa jina la Yesu. Sadaka za kipepo, sadaka za waganga, sadaka za wanandugu walizoziachilia kwenye ulimwengu wa roho kuvuruga maisha ya mtu, leo nasimama kinyume na hiyo sadaka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka jina la Yesu aliye hai, ninasimama kinyume na hiyo sadaka, ninasimama kinyume na hiyo kafara kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Simama kinyume na ile sadaka, sadaka ya mashetani, sadaka kichawi, sadaka kiganga, sadaka kuzimu kwa jina la Yesu aliye hai. Nasimama kinyume nayo, nasimama kinyume nayo kwa jina la Yesu aliye hai. Ile sadaka, ile sadaka inayozuia mema, ile sadaka inayozuia mafanikio, nasimama kinyume nayo kwa jina la Yesu aliye hai. Right now, right now, right now, kwa jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kila mahali, kila mahali ambapo adui ameachilia kafara, kila mahali ambapo imeachiliwa sadaka, nanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu sasa, ninanyunyiza damu ya mwana kondoo, damu ya ushindi, damu ya ushindi, damu ya ushindi, damu iliyomshinda shetani, ninaiachilia kwenye madhabahu zao, ninaiachilia kwenye madhabahu zao kwa jina la Yesu aliye hai. Nyunyiza damu ya Yesu kila mahali, nyunyiza damu ya Yesu. Ondoa uharibifu wa giza, ondoa uharibifu wa kipepo, ondoa uharibifu wa kichawi, ondoa kwenye maisha yako maagano yote batili, maagano yote batili, maagano yote batili kwa jina la Yesu aliye hai. Tunasimama kinyume nayo hayo maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za kichawi achia, achia maisha ya mtu yoyote, achia maisha ya mtu yoyote, kafara yote achilia kwa jina la Yesu aliye hai. Right now, right now, right now. Omba, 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 omba. Omba, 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 tamka nafungua familia yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nafungua familia yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naifungua familia mahali popote ilipofungiwa kwa
Kwenye nafsi yangu nikiwa najisifia tu. Nilipoanza kumtafutia shule kwenda form 1, nilitembea shule kama saba nikitafuta, nilikuwa nataka kupata shule nzuri, lakini mwanangu alikuwa anafeli mtihani na wanamkataa. Nikaenda kanisani hapa nikamwambia mchungaji, mtoto anakosa shule. Tukafanya maombi na mchungaji, mwanangu nikampeleka shuleni. Nilipompeleka kwenye ile shule akafanya mtihani na akapata shule, akaanza kusoma form 1. Lakini kwa neema ya Mungu na kwa sababu ya maombi, matokeo yake ya sasa hivi amepata division 1. Kwa hiyo Mungu amenirudishia yule Kareni wangu wa mwanzo, na sasa ninampa Mungu utukufu. Mimi kama mzazi sijisifii tena.
Amen. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mwalimu. Mwalimu, hapo umesema vizuri kweli kwamba sasa hivi umempa Mungu utukufu, hutaki tena uwe kwako. Hebu mpigie Yesu makofi kwa kupokea utukufu huu kutoka kwa huyu mama. Nakumbuka ni mwaka jana ndio ulikuja hapa na huyo mtoto. Mwaka jana eti? Tulikuwa tunaomba na sasa amepata division 1.
Amepata division 1, lakini ni yule mtoto ambaye ilikuwa unampeleka shule kufanya mtihani, anapata wastani wa 18. Unawaomba jamani, basi naomba mumpe nusu saa afanye tena, alafu anapata 9. Tuko mimi na baba yake tunafukuzwa kwenye ile shule. Yeye mwenyewe ni ushuhuda, yuko pale. Kareni, simama upunge mkono kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Stand up.
Kumbe yupo. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Karen amekuwa mkubwa, sijamfahamu tena.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya madhabahu ya kanisa hili, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu wa pekee wa kiume Pasco. Punga mkono kabla sijatoa ushuhuda wako. Simama.
Pasco.
Kwa mara ya kwanza leo nimeabudu katika kanisa hili na mtoto wangu Pascal.
Pascal, njoo.
Huwa nakuja mimi mwenyewe.
Nikikusikia leo nimefurahi nimekuona.
Nina furaha sana na namshukuru Mungu kwa ajili ya Pascal.
Wewe ndio Pascal. In Jesus' mighty name, nimekubariki. Ufanikiwe kwenye kila jambo. Adui zako wawe kama majivu mbele yako. Kila anayepanga ubaya juu yako hatafanikiwa. Kila litakalotengenezwa kinyume cha Mungu juu yako litarudi kwa adui. Wewe utazidi kung'aa kama nyota, kama nyota ya alfajiri. In Jesus' mighty name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni story ndefu kuhusu Pascal, sitaweza kuielezea kwa sababu ya taaribu afya ya akili ya mtoto, kwa sababu yeye mwenyewe yupo, lakini mchungaji anatambua mapambano na mapambano yaliyokuwepo, tumeshinda kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu.
Nina amani kwenye moyo wangu kwa ajili ya huyu Yesu. Nina furaha kwenye moyo wangu kwa ajili ya huyu Yesu. Nina imani ataendelea kunitendea na kunitendea.
Amen.
Mchungaji,
Umeshinda ushindi wa kishindo. Hebu mpigie Yesu makofi. Nimependa huo ushuhuda kwa kweli. Huyu, hebu ngoja na mimi niongeze niweke hapo ushuhuda. Huyu mama alikuwa anakujaga analia sana. Yaani analia mpaka ananifanya nashindwa kumsikiliza. Mimi na shida moja, sijui sasa kama ndio Mungu aliniumba. Nikiwa na mtoto akiwa analia mbele yangu, yaani mtoto kwa namna ambayo inaonyesha anateseka au ananyanyasika, au mwanamke analia mbele yangu kwa namna ya kuonyesha ananyanyasika au kuteseka, siwezagi kuvumilia. Yaani unaweza ukanifanya na mimi nikajikuta na mimi nimelia. Bwana asifiwe sana. Sasa akawa anakuja mara mwisho alikaa pale akalia sana pale binti yangu alipokaa. Akalia sana pale alipokaa Irene binti yangu wa nyumbani pale. Akalia sana pale, lia lia sana sana sana. Pale nikajiuliza nikasema hivi nikikutwa na huyu mama analia namna hii, watu watasema nimemfanyaje, nimempiga au nimemfanyaje? Kwa sababu ya mzigo aliobeba, shida alizo nazo. Lakini saa nyingine anaona hakuna mlango. Sasa hivi anasema ameshinda kwa kishindo kikubwa. Mpigieni Yesu makofi. Namwambia mama usiogope, tutashinda tu. Okay, malizia sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na kumshukuru.
Mungu sana, lakini namshukuru mtumishi wa Mungu alinitia moyo na haya yote yametokea. Mimi nilikuwa nimeshakata tamaa na nilikuwa nataka kupambana kimwili na nilikuwa na mipango, lakini aliniambia mipango yangu nitaenda kimwili, sisi tunapigana kiroho, tumuombe Mungu.
Yes.
Lakini nimeona vita ya kiroho ni nzuri kuliko vita ya kimwili.
Ya kimwili. Sasa.
Nimeshinda, namshangilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu tunamshukuru Mungu, hatuwezi kumshukuru mikono mtupu.